Waqala Sufyanu Thauri rahimahullah, amesema Sufyanu Thauri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, albid'atu, ule uzushi ambao tunauzua sisi Waislamu. Maana uzushi haupo kwa wale wasiokuwa Waislamu. Wazushi wanapatikana ndani ya Uislamu, kuyazua yale mambo ambayo yapo kinyume na Uislamu, hawa ndo wanaitwa wazushi. Albid'atu, anasema bid'a ama uzushi, ahabu ila ibilisi min almaasiyati, yanapendeza zaidi mambo hayo kwa sheitani kuliko yale maasi ambayo tunayoyafanya. Ataeleza kwa nini anasema hivyo, kwamba bid'a, jambo ambalo umelizua katika dini, lile jambo linapendeza zaidi kwa sheitani kuliko yale maasi ambayo kwamba unayokwenda kuyafanya. Kwa nini? Anasema almaasiyatu yutabu minha, yale maasi ukiyafanya utatubia, kwa sababu unajua haya ni nini? Ni maasi. Leo utamkuta Muislamu anakunywa pombe, lakini anajua wazi hii pombe anayokunywa ni nini? Ni haramu. Leo utamkuta Muislamu anakula riba, lakini anajua wazi riba anayokula ni nini? Ni haramu. Bila shaka Mwenyezi Mungu huenda akampa taufiki akaja akafanya nini? Akatubia kutokamana na haya maasi anayoyafanya. Walbid'atu la yutabu minha, lakini ile bid'a, ule uzushi mtu alouzua katika dini, hawezi mtu kutubia kutokamana na huo uzushi. Kwa nini? Kwa sababu anauona ule uzushi ni sahihi kwake, anaona ni njia ya sawa. Sasa mtu mpaka atubie na ajue hili ni kosa, lakini kama hajui ni kosa, anaona ni dini, atatubia vipi? Ndiyo maana ya maneno ya mwanachuoni kama huyo. Nenda kwenye kitabu Tafsiru al-Baghawi, kitabu nambari 1 au juzuu nambari 1, ukurasa ni 216. Wakala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni sheria na wala musizushe katika sheria. Fakadi kufitum, hakika mmetoshelezwa na sheria hiyo. Sheria imekamilisha kila kitu, haijaacha chochote. Wa kullu bid'atin dalalatun, na kila uzushi watu wanaouzua katika dini huo ni upotevu, sio njia sahihi ya Allah jalla fi'ala. Maneno haya utayapata kwa Ibn Battah katika kitabu kinachoitwa Al-Inabatu, ukurasa ni 175.